Tokea pande za Arusha, nasoma shule ya msingi Oligilai. Miaka zangu ni 10. Kwa nimeenda kwa yule babu nikamkuta pale nje akiwa ananawa. Nilivyoenda aliingia ndani akawa anabadilisha nguo. Alivyokuwa anabadilisha nguo akawa anasema nitoe chululu wangu nimuingizie, na bado alikuwa ananivutisha sigara, ananivutisha sigara. Anasema nikisema atanichapa na faru kila siku kuanzia Januari. Huyo mama alitukuta ndo akawa anachungulia dirishani, ndo akaja akanitoa mimi akanipeleka ndani kwake akaanza kunihoji. Nilipokuwa naenda alikuwa ananipa hela. Nyingine kuna siku alinipa 100, jana akanipa 200. Nilikuwa si mimi naenda kanisani kusali, kwa hiyo nikawa nakutana naye. Ananiambia nimfuate. Hiyo siku ya kwanza aliniambia nimfuate. Nikaja kwanza nyumbani, nikawa sasa sijaenda. Akaja akanichukua, akaenda akanichapa. Huyo mwalimu mkuu alisema hadi watoto wa hiyo shule anafanyaga hivyo vitendo. Alikuwa anapewa kazi ya kulima. Anakujaga usiku. Anakuja tu anakaa hapo na sisi anatufundisha. Akishatufundisha ikifika saa 3 yeye anaondoka. Anarudi kule kwenye nyumba aliyopangisha.
Jina naitwa Gordon Masangwa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 18 asubuhi, mjukuu wangu aliniomba ruksa kwenda kanisani. Okay, kama kawaida yake kila Jumapili lazima aniombe ruksa kwenda kanisani na nikamruhusu kama kawaida. Kawa ameenda kanisani, lakini kumbe mimi ninavyo fikiria kuwa mtoto anaenda kanisani, kumbe kuna njia tofauti na kanisani anakokwenda. Nikakaa kwa muda fulani, akawa amerudi kutoka kanisani ambapo si kanisani. Akarudi na bwana mmoja ambaye ni mdogo wangu, kijana wa baba mdogo, anaitwa Daniel Piniel, wakarudi naye. Nikamwambia, mbona umechelewa? Yule bwana akadakia kwa haraka, akaniambia tulikuwa tumeenda kutembea na huyu mtoto. Kamwambia sasa kutembea na wakati ameniomba kwa anaenda kanisani? Okay, akaniambia tumetoka kutembea. Kwa sababu mimi sikuwa najua chochote, anyway, mimi nikakubaliana. Mimi nikarudi zangu kupumzika. Lakini Jumatatu ya tarehe 19 asubuhi niliamka nikaenda shambani. Nilipoenda shambani, mara kwa kawaida lazima tunaenda shambani na mama, lakini siku hiyo nilimwacha akiendelea na shughuli za nyumbani. Nilipofika saa 5 nikamwambia mama, mbona hauji shambani? Akaniambia niko Oigilai. Oigilai wapi? Akaniambia niko Oigilai shuleni. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna watu wamekuja kunichukua, tuko Oigilai. Mnafanya nini? Akaniambia wewe endelea, mimi nitakuja nikuambie nyumbani. Nikaja nyumbani baada ya kutoka shambani. Nilipokaa kwa muda kidogo, mama akaja. Alikuja na gari na alikuja na watu ambaye baadaye nilitambulishwa kuwa ni walimu wa Wilkaba. Kuna kijana mmoja ni Masai, lakini pia kule shuleni walikoenda mama aliulizwa kuwa huyu kijana huyu ni kweli kama Evans jana alienda kanisani? Mama akasema ndio. Ndio baadaye mama akapata maelezo kule kuwa jana Jumapili Evans hakuwepo kanisani, walikuwa na huyo ndugu yangu ambaye ni Daniel Piniel. Kweli siwezi jua, lakini kati ya miaka 40 kama sikosei. Ndio baadaye mama akanieleza, akaniambia nimeenda shuleni, kuna tukio jana lilitokea. Kwa hiyo ulipomuona Daniel na Evans kumbe hawakuwepo kanisani, kuna mahali ambapo walikutwa. Haya. Ndio baadaye mama akanipa maelezo kuwa Evans aligundulika kuwa kuna kitendo ambacho alikuwa anafanya na huyu mzee.
Na hicho kitendo hakikuwa cha juzi Jumapili tu. Ni kitu ambacho ilikuwa inatendeka kwa kila Jumapili pasipo sisi kufahamu. Okay, hatua niliochukua. Unajua tayari tumeshaonana na walimu wa Wilkaba na wameshanieleza hicho kitu na tukakubaliana kwa hili jambo ni la kufuatilia. Nilitoka nikaenda polisi nikatoa taarifa. Kwanza nimeenda kituo cha kati Sekei. Nilipoenda kituo cha kati Sekei, nikaambiwa hili jambo ni zito, sisi hapa kituo cha Sekei hatutaliweza. Nikaambiwa peleka Central. Nikaenda Central. Nilipofika Central nikaelekezwa dawati. Ndio pale dawati nikatoa maelezo. Baada ya maelezo polisi tukashauriana na polisi kwa mtu unakufanyaje. Kaambia kwa sababu huyu mtu ambaye anafanya hivi vitu na watoto, ina maana sasa anatengeneza generation ambayo ni generation mbovu. Kwa sababu sasa kama sasa huyu kama huyu mtoto anamfanya huyu mtu mkubwa, huyu mtoto atakuwa katika hali ya kuzoea hicho kitu, kwa hiyo ataendelea kufanya hata kwa wenzake. Kwa hiyo ingetengeneza kundi kubwa sana la kufanya hicho kitendo. Ndio tukaenda Wilkaba, tulikuwa tunawasiliana pia na wale walimu kuwa waweke mazingira mazuri ili mtu asishtuke akakimbia. Kweli walitengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo tulipoenda mtu akuwa amejua kama anakuja kukamatwa. Kwa hiyo tulimkamata kwa urahisi kwa msaada wa polisi.
Kabla ya kwenda polisi, mlimpitisha mtoto hospitali?
Hapana, kwanza tulienda polisi, mtoto kwanza akatoa maelezo. Baadaye mtoto alitoa maelezo kwa wapelelezi kama watatu. Ili maana yao ni nini? Mimi sijajua nini, lakini sana sana ni kuchuja au kujua ukweli ulioko kwa huyu mtoto. Baadaye ndio nikatoa maelezo. Nilipotoa maelezo ilionekana kuwa huyu mtoto ni mdogo kiasi ambapo hakuweza kumuingizia, kwa sababu huyu bwana si alikuwa anadai aingiziwe. Lakini baadaye tulienda hospitalini na ikagundulika kuwa mtoto hana affection yoyote. Na sasa hivi ndio nimetokea polisi, nilienda polisi asubuhi nikakuta kesi imehamishwa imepelekwa USA. Na aliojiwa USA. Bahati nzuri aliojiwa na mtu ambaye ni ndugu yetu, na pale aliambiwa mtafute mtu ambaye atakuwa shahidi wa maelezo yako. Akatoa maelezo yake, lakini baadaye akawa amekubali kuwa tendo hilo ni kweli amefanya mara tatu. Kwa hiyo ndiko nilikotokea. Na nimeambiwa kesho atapelekwa hospitalini yeye mwenyewe kwenda kupimwa, na mimi nimeambiwa niende na cheti cha mtoto ili ijulikane miaka yake ni mingapi.
Sawa, na mtoto ana umri gani?
Mtoto ana umri wa miaka 10.
Labda sasa huko Wilkaba ni kwamba mtoto alikuwa anasoma Wilkaba au ni
Hapana, yani tuseme huyu bwana wameweka ratiba na huyu mzee kuwa ni kila Jumapili lazima aende, pasipo sisi kujua. Kwa hiyo tulikuja kujua baadaye kwa maelezo ya mtoto. Na mtoto amesema hili zoezi walianza kuanzia Januari.
Sawa, ushauri wako ni nini sasa kwa jamii iliyowazunguka?
Kwa sababu hili jambo tunalifuatilia na tayari mtu ameshakiri kuwa ni kweli amefanya hicho kitu, ni serikali. Kwa sababu hili ni janga la kitaifa. Na sasa hivi kuhusu habari ya mapenzi ya jinsia moja inapigwa vita. Natakiwa hili jambo liangaliwe na serikali kwa kina. Kwa sababu inavyoonekana kwa namna hii sasa, kwa kuanza kwa watoto, kwa hili jambo watoto, yani kufanyishwa watoto wadogo, inaonekana kuwa mwisho itakuwa ni hatari, itakuwa ni janga kubwa na italeta shida duniani.
Labda sasa huyu mzee ni kwamba hana familia au?
Anayo familia, ana mke na ana watoto 6. Kwa maelezo yake aliyoandika kule polisi USA.